Desemba 21 mwaka 1966 katika kijiji cha Sugoi magharibi mwa Rift Valley, Mzee Daniel Cheruiyot pamoja na Mama Sarah Cheruiyot walifanikiwa kumpata kijana wa kiume wakamuita William Samoei Ruto, ambaye baadaye kaja kuwa mwanasiasa tajiri ambaye hatimaye anaweza kupata afueni katika jitihada zake za kuiongoza Kenya baada ya mahakama ya juu nchini humo kuidhinisha ushindi wake. Ruto anatoka katika familia ya kawaida tu na kuwa mwanasiasa tajiri nchini Kenya. Anatokea kwenye jamii ya Wakalenjini ambapo alikuwa muuza kuku. Ni miongoni mwa wanasiasa tajiri nchini humo walioweka wazi nia zao za kuingia ikulu ya Kenya, na ushindi wake katika uchaguzi wa mwezi uliopita sasa amefanikisha ndoto hiyo. Elimu yake ya msingi na sekondari amesomea katika shule za kawaida kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Waliosoma naye hasa shule ya sekondari wanamkumbuka Ruto kama mtu mtaratibu, mwenye haya na wakati wote akijiweka kama mtu wa kawaida tu. Mama Sarah Cheruiyot anasema enzi za ujana wake Ruto hakuwa mkaidi na wakati wote alikuwa mtiifu, mwaminifu na aliyefika kwa wakati. Hakuwa mtu anayependa ugomvi ama kugombana na wenzake. Muda mwingi alikuwa akibeba kitabu kwa ajili ya kujisomea. Akiwa chuo kikuu alikuwa kiongozi wa kwaya ya Umoja wa Wakristo chuoni wakati akiendelea na masomo. Ruto alikutana na mtu aliyemhusudu sana kwenye siasa, rais wa zamani wa nchi hiyo Daniel Arap Moi. Ruto alisaidia kuanzishwa kwa kikundi cha vijana kilichoitwa Youth for KANU 92 ambacho Moi alikitumia kurejea madarakani mwaka 1992. Moja ya kampeni kubwa ya kikundi hicho ilikuwa ni kumwaga mabilioni ya pesa, hatua ambayo baadaye ilikuja kulaumiwa kuwa chanzo cha mtikisiko wa uchumi katika miaka ya mwanzoni 1990. Wakati huo inaaminika ndiyo Ruto alipotengeneza utajiri wake. Ruto aliingia kwenye siasa kwa mgongo wa kundi la vijana la Youth for KANU 92. Alichaguliwa kuwa mbunge mwaka 1997 na muda mfupi baadaye akawa mmoja wa wanasiasa wakubwa nchini Kenya. Wakati KANU ilipoanguka mwaka 2002, Moi alimteua Ruto kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani kabla ya kumpandisha cheo na kuwa waziri kamili. Mpaka wakati huo maafisa wengi wakubwa walijiondoa katika chama tawala, hasa baada ya kuteuliwa kwa Uhuru Kenyatta kuwa mrithi wa kiti cha urais na kupewa baraka na Moi. Ingawa KANU ilishindwa uchaguzi, Ruto alitetea kiti chake cha ubunge na akachaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama hicho mwaka 2005. Ilipofika mwaka 2006 akatangaza nia yake ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Ruto alianza kufanya kazi kwa karibu na Raila Odinga, waziri wa zamani na hasimu mkubwa wa Rais Moi. Alitumia sana redio maarufu kwa Wakalenjini Kass FM kama jukwaa la kupitishia ajenda zake. Alikihama chama cha KANU na kujiunga na chama cha Odinga cha Orange Democratic Movement ODM. Kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta fursa nzuri ya kisiasa ni siasa zilizoshamiri sana Kenya kwa sasa, na wanasiasa wengi wamekuwa wakifanya hivyo, jambo ambalo halimtofautishi na wanasiasa wengine. Ruto alishindwa katika kura za ndani za kumsaka mgombea urais kupitia ODM, lakini alikuwa mstari wa mbele kushawishi mamilioni ya wananchi wa eneo la Bonde la Ufa anakotokea na maeneo mengine kumuunga mkono Raila Odinga, kiasi cha hata kura za maoni kuonyesha kwamba alikuwa anashinda uchaguzi mkuu wa 2007. Alikuwa mtu wa karibu wa Odinga na mpiganaji wake wakati wote wa uchaguzi na zoezi la kuhesabu kura. Mamlaka za uchaguzi zikamtangaza Rais Mwai Kibaki kumshinda Odinga, na hapo ukawa mwanzo wa ghasia kubwa za kikabila zilizodumu mwaka hadi Februari 2008, Kibaki na Odinga walipokubaliana kuunda serikali ya muungano. Ruto akateuliwa kuwa waziri wa kilimo.
Kama sehemu ya makubaliano, uchaguzi wa vurugu hizo ukafanyika na wote, Rais Kibaki, Waziri Mkuu Odinga wakaishia kwenye tuhuma za ndani, huko Ruto ambaye tayari walishatofautiana na Odinga akapelekwa kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC. Ruto alikana kwa nguvu tuhuma zozote za kuhusika kwake na ghasia na kusema anachokiamini ni kwamba tuhuma hizo ni za kutungwa. Tukio lingine kubwa ambalo hawezi kulisahau Ruto ni la kufikishwa mahakamani katika mahakama ya ICC. Aliyewasilisha majina ya waliohusika kwenye ghasia za Kenya alikuwa Kofi Annan, msuluhishi na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo. Huyo ndiye William Samoei Ruto ambaye ataapishwa Jumanne ijayo Septemba 13 mwaka huu kuhudumu kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.